Namna unavyoishi unaweza ukajiuliza kwamba je, kiwango chako cha hekima kinaongezeka au kinapungua? Unaweza ukatazama, na unaweza pia ukajipa nafasi ya kukaa na mwenzi wako ukatafakari kwamba ulivyoniona wakati ule na leo, unaonaje, kiwango changu cha hekima kimeongezeka au kimepungua? Unaweza ukakaa pia hata na watoto wako ukajiuliza, unaweza ukakaa na wazazi wako ukajiuliza kwamba hivi hekima yangu ndani mwangu inaongezeka, inapungua? Usione shida kumuuliza mwenzi wako kwamba hivi, hebu niangalie, yani ulivyokuwa nichumbia wakati nikiwa binti binti na leo hii kabisa nina mvimvi, hebu niangalie kwamba hekima yangu vipi, imeongezeka, imepungua? Haleluya. Unajiuliza swali alafu utapewa maelezo. Utapewa maelezo kwamba, na uwe tayari kusikia huo ukweli. Uwe tayari kusikia huo ukweli kwamba hekima imeongezeka au imepungua. Na nikwambie, hekima inavyopungua ndivyo unavyotengeneza maajali ajali. Yaani hekima inavyopungua ndivyo unavyotengeneza, ndivyo unavyokaribisha nzi nyumbani, ndivyo unavyokaribisha nzi kwenye moyo wako, ndivyo unavyokaribisha nzi kwenye familia. Yaani hekima inavyopungua unakaribisha mambo ya hovyo hovyo yanakuwa sehemu ya maisha yako. Na hekima inavyoongezeka, mambo ambayo si ya maana yanakaa mbali na wewe.